Na kwingineko, mtazamaji, naibu rais Profesa Kithure Kindiki amewakosoa vikali wanasiasa wanaoendesha kampeni za mapema, akisisitiza kwamba huu ni wakati wa utoaji huduma na utekelezaji wa maendeleo humu nchini, wala sio kupiga siasa.
Akiongea wakati wa mazungumzo na viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Isiolo, naibu rais alisema wakosoaji wa utawala wa Kenya Kwanza hawakuafikia chochote walipopewa fursa ya kuhudumia Wakenya.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alikuwa mwenyeji wa yamkini viongozi 1,000 kutoka kaunti ya Isiolo nyumbani kwake huko Irunduni, kaunti ya Tharaka Nithi.
Tutam, tutam, tutam.
Naibu Rais alitoa hakikisho kwamba serikali inapatia kipaumbele kukamilishwa kwa barabara kuu ya umbali wa kilomita 750 inayotoka kaunti ya Mandera hadi Isiolo kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Mara ya kwanza watu wa kaskazini mwa Kenya wataunganishwa na mji wa Nairobi kupitia Isiolo, kupitia barabara ambaye ni barabara ndefu zaidi kuwahi kutengenezwa na serikali moja.
Profesa Kindiki pia alisisitiza kwamba ujenzi wa zaidi ya kilomita 1,000 za barabara unaendelea kwa sasa katika eneo la kaskazini ya nchi.
For the first time, President William Ruto is building roads, over 1,000 kilometers of road in northern Kenya, an area which had been forgotten. Ni two term, si two term.
Naibu Rais pia alitumia fursa hiyo kuwasuta wakosoaji wa serikali, hususan mtangulizi wake Rigathi Gachagua, akishangaa ni nini alichoafikia alipokuwa mamlakani.
Na wale wenye hiyo maneno sio ati ni wageni Kenya, sio malaika, tunawajua na wamekuwa kwa viti kubwa, wengine mawaziri, wengine sijui nini. Na siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa, hakuna hata project moja ya Isiolo wametetea ikafika pale Isiolo.
Profesa Kindiki aliwasihi wa Kenya kuwapuuza wanasiasa wanaoendesha kampeni za mapema. Gichuki Wachira, Darubini.
Term ni mbili ya William Ruto.